Tufunge siku tatu kavu, tukafunga pamoja na yeye. Wakati tunafunga ile siku ya tatu, nikaonyeshwa jambo, nikaonyeshwa niko natembea mahali, ni ghafla kuna mtu akatokea nyuma yangu akawa ananisukuma. Wakati ananisukuma siwezi kujizuia. Oh, anakonipeleka kumbe mbele kuna shimo. Nikajikuta shimo hili hapa, kusimama siwezi. Yule mtu akanisukumia ndani, nikaingia kwenye shimo refu. Wakati ninatoka juu ninashuka chini kwenye lile shimo, ghafla nikaisikia sauti huko juu ikaniita Obedi, nami nikaangalia hivyo, alivyoniita nilivyoitika nikaganda pale pale. Sikuendelea kwenda chini wala kwenda juu, nikawa nimeganda na ninginia, hakuna kilichonishika. Lakini ghafla pale pale yule mtu akawa ananielekeza yuko juu, akaniambia njoo hivi. Nikaja kubana kwenye ukuta. Nilipobana kwenye ukuta ni kama namna hii tu, nikabana kwenye ukuta kwa mgongo hivi, akaniandika, ananipa maelekezo, mimi niko chini ya shimo, akaniambia shuka taratibu. Nikawa nashuka taratibu sana. Wakati nimefika chini kabisa, kumbe chini kabisa kuna bahari. Nilipofika kwenye ile bahari, nikazama chini ndani kilindini kabisa ta. Wakati nipo kilindini, lakini yule mtu bado namuona, anachosema bado namsikia, ananielekeza, ananiambia Obedi, sogea kulia, njoo njoo njoo. Namsikia kila kitu. Baada ya hapo akaniambia mwanangu, simama hapo hapo. Niliposimama kumbe maji yako hapa tu. Niliposimama namna hii nikakuta kundi kubwa la watu limesimama, walikuwa wanashangilia, wanasema amekwisha habari yake. Nilipotoka hivi ndo wanaanza kujiuliza, wewe imekuwaje? Wakanifuata wananishika namna hii, na nilivyonikwa sijijui, nilivyoangalia kumbe hata nguo zangu hazijaloa. Ndipo nakumbuka nilikuwa na simu, nilikuwa na pesa. Nachukua mkono huu simu naitoa, iko vizuri haijaloa. Napeleka mkono huu kuchukua hela, ziko vizuri hazijaloa. Wakaniuliza swali, wewe kwa nini ulikuwa kwenye maji na haujaloa? Nikajibu moja tu, nikamwambia kabla hata sijaingia kwenye maji nilifundishwa. Sikiliza nikwambie mpendwa, yako mambo yatatengenezwa kwako kama mtego ili wakumalize, lakini Jehova aliye hai atakusaidia, atakutetea kwa jina la Yesu aliye hai. Kila lililopangwa juu yako halitafanikiwa kwa jina la Yesu. Ukastawi, ukainaa, ukanawiri, ukastawi kwa kila eneo, hata kama hauna kazi, Yesu ataleta kazi juu yako kwa jina la Yesu aliye hai. Unapenda niseme? Unapenda niseme? Unapenda niseme? Unapenda niseme?
Hebu mchapie tena Yesu makofi. Fungua kitabu cha Danieli sura ya 3 ile pale, kuanzia ule mstari wa kwanza na kuendelea. Nataka nikwambie habari njema jioni ya leo. Nakwambia mtihani wa Bwana ni kama mlima Sayuni, kama hawatatikisika kamwe. Wakati wengine wanateseka, sisi tunadunda tu. Sikiliza, hebu soma ya Danieli sura ya 3, sikie wa kwanza na kuendelea.
Mstari wa ngapi baba? Mfalme Nebukadneza alitengeneza sanamu ya dhahabu
Mfalme Nebukadneza akatengeneza sanamu ya dhahabu.
yenye kimo cha zira 60.
Yaani vile tunapozungumzia vile ni kama sentimita 1. Haleluya.
Amen.
Tuendelee.
Na upana wa zira 6.
Na 06 upana wake.
Akasimamisha kwenye tambarare ya Dura katika jimbo la nchi ya Babeli.
Akasimamisha. Ndio, tuendelee.
Kisha mfalme akaita wakuu wasimamizi,
Sikiliza. Tuendelee.
watawala, washauri, watunza hazina, waamuzi, mahakimu na maafisa wengine wote wa jimbo kuja kuizindua sanamu ambayo mfalme.
Akawaita waheshimiwa ili weje aliwaita watu wote wanaoheshimika huo mtaa ili waje kuzindua sanamu, na hilo sanamu lenyewe ni la kuchonga, japokuwa ilikuwa ni la dhahabu, lakini kwa Mungu ni kama takataka. Huyo mfalme Nebukadneza alikuwa ni mfalme wa Yuda, akawaita watu wakuu wa wilaya, wenyekiti wa vijiji, wajumbe, wanyapombe na wale wote, ili wapate kuzindua sanamu. Nini kiliendelea pale? Tuendelee.
Basi wakuu wasimamizi, watawala, washauri, watunza hazina, waamuzi, mahakimu na maafisa wengine wa jimbo walikusanyika ili kuzindua sanamu ile mfalme Nebukadneza alisimamisha, nao wakasimama mbele ya hiyo sanamu.
Wakaja wakuu, ndio, ndio, sawa, ndio, sawa.
Ndipo mpiga mbiu akatangaza kwa sauti kubwa,
Tangazo likatoka, tangazo likatoka kijiji kizima cha Nala.
yeah.
Wakati hiyo sanamu ikitaka kuzinduliwa, nini kifanyike? Tuendelee.
Enyi watu wa kabila Zote, mataifa na watu wa kila lugha.
Wote Sikia.
Hili ndilo mnaloamriwa kuifanya. Mara mtakaposikia sauti ya baragumu, filimbi, marimba, zeze, kinubi, zumari na aina zote za sauti,
Ndio. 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 Sawa.
ala za uimbaji, lazima muanguke chini na kuabudu sanamu ya
Kwa ajili ya kuisujudia hiyo sanamu ambayo Nebukadneza mfalme wa Yuda alipanga kuzindua. Na tunapozungumzia mfalme, enzi za nyuma alikuwa ni kama rais. Akisema jambo hauwezi kupingua.
Yes.
Tukisema sukari inauzwa shilingi 10,000, wewe mgogo ni nani ukatae? Utanunua tu. Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kwa hiyo wakatoa tangazo kwamba awe nani awe nani awe nani, filimbi itakapopigwa tu lazima uweze kusujudia hilo sanamu.
Yes.
Tuendelee, nini kilitokea?
Hallelujah.
Mtu yeyote ambaye hataanguka chini na kuiabudu sanamu hiyo
Mtu yoyote ambaye hatasujudia hiyo sanamu
atatupwa saa hiyo hiyo ndani ya tanuru ya moto.
yaani wakati huo huo, yani kama haujainama, wakati huo huo tunakamata tunaweka kwenye tanuru ya moto.
Kwa hiyo mara waliposikia sauti ya baragumu, filimbi, kinubi, zeze, kinanda na aina zote za ala za uimbaji, watu wa kabila zote, mataifa na watu wa kila lugha wakaanguka chini kuiabudu ile sanamu.
Waliposikia sauti ya baragumu, sawa, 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 sawa. Wote wakaanguka chini kuabudu hiyo sanamu. Endelea, endelea.
Wakati huo baadhi ya Wakaldayo walijitokeza na kuwashtaki Wayahudi.
Wakati huo huo ndiyo kulikuwa na wapambe ambao walikuwa wanaangalia ni nani ambaye hajainama.
Yes.
Kuna Wakaldayo walikuwa wanaangalia ni nani ambaye hajainama kusujudia hiyo sanamu.
Yes.
Walipopata kuona baadhi ya watu wakaenda kumwambia, wakaenda kutoa taarifa, wakasemaje?
Wakamwambia mfalme Nebukadneza, ee mfalme uishi milele.
Mfalme, sikia, kuna watu. Wewe mfalme uishi milele. Na
Ee mfalme, umetoa amri kwa kila mmoja atakayesikia sauti ya baragumu,
wewe umeshapitisha sheria kwamba kila mtu lazima ainame kuisujudia hiyo sanamu kwa sababu tunazindua.
na kwamba yeyote ambaye hataanguka chini na kuiabudu atatupwa saa hiyo hiyo ndani ya tanuru iwakayo moto.
Yoyote ambaye hata Alafu ikawaje?
Lakini wako baadhi ya Wayahudi ambao umewaweka juu ya mambo ya jimbo ya Babeli.
Wako baadhi ya Wayahudi hao watu waliwekwa juu katika ufalme. Haleluya.
Yes.
Tuendelee.
Yaani Shadraki, Meshaki na Abednego ambao hawakujali wewe mfalme, hawaitumikii miungu yako wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyosimamisha.
Ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio.
Mfalme Nebukadneza akiwa amekasirika na mwenye ghadhabu kali, akawaita Shadraki, Meshaki na Abednego.
Amekasirika kweli kweli, akawaita wote watatu.
Hivyo watu hawa wakaletwa mbele ya mfalme, naye Nebukadneza akawauliza, je, ni kweli kwamba ninyi Shadraki, Meshaki na Abednego hamuitumikii miungu yangu kuiabudu sanamu ya dhahabu niliyosimamisha?
Sikiliza kwambia, shikilia kwanza hapa.
Yes.
Kuna miungu ambayo imetengenezwa na mabibi na mababu na watu wengine ambao wametuzaa huko nyuma. Kuna watu ambao wametengeneza vibuyu fulani ambao kila mwaka ni lazima waende kuabudu, lakini kwa sababu tunamjua Yesu ndani, sisi hatuendi huko kuabudu, tunamtegemea Mungu aliye hai.
Yes. Yes.
Ndio maana Nebukadneza aliposikia kwamba kuna watu wakina Meshaki, Shadraki na Abednego hawajainama katika kusujudia sanamu, akasema nyie, nakuja kuku akiwa amejaa hasira sana, kwa sababu ni kama walikuwa wamemdharau. Wakaitwa wale watu wakina Shadrach, Meshach na Abednego, akawauliza kwa nini nyie hamjainama katika kusujudia hiyo sanamu na wakati mimi nimepitisha? Endelea.
Shadraki, Meshaki na Abednego wakamjibu mfalme, ee Nebukadneza, hatuhitaji kujitetea mbele zako kuhusu jambo hili.
Wakamjibu, ewe Nebukadneza, hatuwezi kujitetea mbele zako kuhusu jambo hili.
Ikiwa tutatupwa ndani ya tanuru iwakayo moto,
Ikiwa tutatupwa katika tanuru la moto,
Mungu tunayemtumikia,
yupo Mungu aliye hai Dreamers hapa.
Yes.
Yupo Mungu wa Dreamers ambaye atakuokoa kwenye matatizo.
Yes.
Hata kama ukipita kwenye bonde la mauti, wewe hautaogopa kwa sababu gongo la fimbo lake litakuokoa katika jina la Yesu. Wakamwambia kwamba sisi hatuna habari na sanamu yako, hatuna mpango na kuabudu. Hata kama ukitutupa kwenye tanuru la moto, sisi fresh tu. Wapo ambao wanasema kwamba wewe hautofika mwaka 2025, lakini unaambia kwa sababu Mungu niliyembeba yeye ameshanitangulia, mimi nitafika. Mtu mmoja ananielewa, chapia Yesu makofi. Mtu mmoja ananielewa, chapia Yesu makofi. Kuna watu ambao tayari wameshatabiri, wanajidai ati manabii, wanasema kwamba hautaiona Kanaani. Wewe hapa.
Ni wapi? Wapo waliosema kwamba hatutofika hapa ni wapi? Hebu mpe tena Yesu makofi na vigelegele. Kuna watu wanakuwazia mabaya, nikwambie tu ndio ni ndio. Wakasema kama vipi tutupe katika tanuru la moto, lakini Mungu tuliyemwabudu, Mungu tuliyembeba, tutajua lazima atakuokoa. Haleluya.
Amen.
Wangapi wanakuwa na ujasiri kiasi hicho? Pata matatizo tu, yani bundi akija akitua tu kwenye bundi, kwenye nani, kwenye parabati. Sasa mchungaji, nilikuwa nakupigia simu network inakatakata. Nini? Kuna lindege limekuja hapo linasema Huo ni wimbo ambao watu tunaimbia watakatifu wa Bwana. Ninakwambia lala salama, lala salama. Hatuogopi mabundi. Sisi kutetea bundi, tunamuita Bwana wa majeshi, maana yeye ni zaidi ya bundi. Oh, mtu mmoja ananielewa. Endelea, nini kilitokea?
Lakini hata ikiwa hatatuokoa mfalme,
Yeah. Kama Mungu wetu hatatuokoa,
tunataka ufahamu kwamba hatutaitumikia miungu yako wala kuiabudu sanamu ya shaba.
Hatuwezi kabisa kuinama na kuitumikia na kuzindua sanamu lako.
Yes.
Endelea.
Ndipo Nebukadneza akawaka ghadhabu kali sana,
Akakasirika mara mbili. Ndio jinsi ambavyo watu wanapokukasirika, jinsi unapozidi kustawi. Yesu asifiwe. Endelea tena.
akaagiza tanuru ichomwe moto mara saba kuliko kawaida yake.
Mara saba, kwa maana kwamba ilikuwa labda pengine haichomwi au ilikuwa inachomwa mara moja, lakini kwa sababu kulikuwa na ghadhabu ndani yake, Biblia inasema kwamba aliamka kwa hasira. Kwa hiyo kwamba akina Shadrach, Meshach na Abednego walipotupwa kwenye tanuru lile la moto, moto ukakolezwa 7 times. Sio, unanielewa?
Yes.
Unaujua moto wewe? Kama hujui leo nenda uchukue mkaa wa moto afu jaribu kama unajisaulisha, kanyaga hapo. Kitakachokupata utajua mwenyewe. Tuendelee.
Yeah. Na kuwaamuru baadhi ya askari wake wenye nguvu zaidi katika jeshi lake kuwafunga Shadraki, Meshaki na Abednego na kuwatupa ndani ya tanuru iwakayo moto.
Ndio. Ndio. Yaani sikiliza, wale kina Meshaki, Abednego na yule pale walikuwa wamefungwa na maskari. Kwa maana kwamba maskari walikuwa ngapi? Nisaidie kusema watatu.
Watatu.
Na kina Shadrach, Meshaki na Abednego walikuwa ngapi?
Watatu.
Kwa maana kwamba kila mtu alikuwa amewekwa chini ya ulinzi na alikuwa amefungwa. Si unanielewa? Sikiliza vizuri, sikiliza vizuri, alafu tunaenda kuchambua Biblia. Yesu asifiwe. Endelea.
Hivyo watu hawa walifungwa na kutupwa ndani ya tanuru iwakayo moto,
Kumbuka hapo moto ulikuwa umekolezwa kweli kweli.
wakiwa wamevaa majoho yao, suruali, vilemba na nguo zao nyingine.
Ndio. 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 Sawa.
Amri ya mfalme ilikuwa ya haraka sana, na tanuru ilikuwa na moto mkali kiasi kwamba miali ya moto iliwaua wale askari waliowapeleka Shadraki, Meshaki na Abednego.
Ndio. Sijui kama unanielewa wewe. Sijui kama unanielewa tayari.
Kali hiyo
Yaani kitendo cha wale maskari kusogea tu karibu na tanuru, wao tayari wakiwa wameshaanguka tayari wakafa.
tayari.
Sijui kama unanielewa. Asitaki kuendelea sana, endelea.
Watu hao watatu walianguka ndani ya tanuru ya moto iwakayo moto wakiwa wamefungwa kwa udhabiti sana.
Ndio.
Ndipo mfalme Nebukadneza akashangaa, akainuka kwa haraka na kuwauliza washauri wake, je, hawakuwa watu watatu ambao tuliwafunga na kuwatupa ndani ya moto?
Sawa.
Washauri wakajibu, hakika mfalme. Mfalme akasema, tazama, naona watu wanne wakitembea tembea ndani ya moto, hawajafungwa wala kuzurika.
Sawa, endelea, endelea.
Naye mtu yule wanne anaonekana kama mwana wa miungu.
Kama mwana wa nani?
Wa miungu.
Kama mwana wa nani?
Wa miungu.
Endelea tena.
Ndipo Nebukadneza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iwakayo moto na kupaza sauti,
Akasimama pale kwenye ile tanuru ambayo limekolezwa moto mara saba. Akasemaje?
Shadraki, Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu sana, wa Mungu aliye juu sana, tokeni njoo hapa.
Shadrach, Meshaki, watumishi wa nani? Watumishi wa nani? Endelea tena. Aliye juu, sio juu. Unajua kuna juu na juu sana. Haleluya. Tuendelee tena.
Tokeni njoo hapa.
Tokeni, anaanza kujipendekeza. Tuendelee tena.
Ndipo Shadraki, Meshaki na Abednego akatoka ndani ya tanuru ya moto.
Ndio, ndio.
Nao waliwali, wasimamizi, watawala na washauri wa mfalme wakakusanyika kuwazunguka.
Sawa. Ikawaje?
Waliona kwamba moto haukuwazuru miili yao, wala unywele wao vichwa vyao haukuungua, majoho yao hayakuungua, wala pakuwepo na harufu ya moto kwenye miili yao.
Sawa. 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 Sawa.
Ndipo Nebukadneza akasema, ahimidiwe Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego.
Akasemaje? Hebu rudia tena.
Ahimidiwe Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego.
Rudia tena.
Ahimidiwe Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego.
Funika Biblia yako nisikilize mwana wa Krimasi jioni ya leo. Kuna vitu ambavyo tunaweza tukavipitia, kama hatuwezi kusimama na imani yetu sisi tunaangamia. Lakini wamjuao Bwana, hata kama kukiwa na greda sisi tunapita hapo hapo. Mtu mwenye imani huwa hatikisiki, maana kwamba amembeba Yesu ambaye is the man of impossible things. Anaweza kutengeneza hata njia pasina njia, anaweza kutengeneza njia hata palipo na ukuta. Sikiliza nikwambie, wakina Meshaki, Shadraki na Abednego waliwekwa kwenye tanuru la moto. Wewe mtu aliyembeba Yesu ana ujasiri. Kuna wakati ambapo nilipitia changamoto, wakati nimeanzisha huduma pale Nala, pale Nkuungu kwa Swai, kanisa liliungua moto, nikaitwa polisi pale na jamaa mmoja alikuwa anaitwa utapata tabu sana. Huo msemo ndo aliuanzisha yeye. Mnamjua nani? Anaitwa Mroto. Sasa hivi kashastaafu. Yesu asifiwe sana. Nikakamatwa pale, wakasema ni wewe ndio mwanzilishi wa hii huduma. Nikasema ndio mimi. Haleluya. Kwa nini umeunguza hili kanisa?
Mimi tena.
Watu ambao hawana akili wanakuwa na maswali ya kijinga. Jana nakuuliza wewe umevaa umependeza, wewe unioni. Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wewe unafanya nini? Wewe unahubiri? Siniulize maswali ya kijinga.
Haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Nikamwambia mimi siwezi kuchoma kanisa.
Unachomeje?
Haleluya. Lakini ni swala ambalo inatakiwa ulichunguze, naye ni mambo ya rohoni. Wakasema kwamba tunakujua kwamba wewe ni mfanyakazi sehemu fulani, kwa nini unakuwa mchungaji? Nikasema kwani ni mchungaji gani ambaye hana Mungu?
Ndio.
Mwenyewe akaanza kujiona kama ni taa. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Akasema tutakuweka ndani. Nikashangilia, nikasema afadhali, kwa sababu ninafungwa kwa ajili ya jina la Kristo.
Hallelujah.
Oh!
Glory.
Wenye haki ni majasiri kama simba. Wakina Meshaki na Abednego walipoambiwa kwamba tunakuweka kwenye tundu la moto, wakasema kwamba twende zetu tukawekwe, kwa sababu tunajua tuliyembeba hata tuaibisha.
Oh yes.
Biblia inaniambia kwamba walikuwepo watatu wakati wanafungwa ile minyororo, wakati wanafungwa ile kamba, wale maskari walivyokuwa wanawasindikiza kuwapeleka kwenye lile tanuru la moto, kwa sababu moto ulikuwa umepamba, yani moto umepamba moto. Haleluya.
Amen.
Wale maskari wakaungua, wanaokafa pale pale. Sikia, maskari walikuwa wamewatanguliza wakina ME, sijui kama mnanielewa. Kuna mtu anagundua hapa, yaani maskari mara nyingi mfungo unakuta akikamatwa huwa anatangulizwa mbele, alafu wale maskari wanakaga nyuma.
Ndio. Ndio.
Lakini cha ajabu sasa, wale maskari wakafa, lakini wakina Meshaki na Shadraki na Abednego hawakufa katika jina la Yesu. Hivi ndivyo watu wenye ujasiri ambapo tunapita kwenye majaribu magumu. Biblia inaniambia kwamba wakati huo wakina Meshaki wanatundikwa kwenye lile tanuru la moto, Nebukadnezar alikuwa anaangalia, alikuwa anatoa matongotongo, mbona kama ninaona watu kama wanne, mbona kama wameingia, mbona kama naona wako wanne, lakini wameingia watatu, inakuwaje kuwaje? Maana yake ni kwamba Meshaki, Shadraki na Abednego ni picha ya Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Hebu mpe Yesu makofi. Hiyo ni picha katika ulimwengu wa roho. Na pale yule mwana aliyeongezeka wanne anamaanisha kwamba ni mwanadamu wa kawaida. Unapokuwa unamtumainia Bwana, unapobaki peke yako, ujue kwamba kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Hata kama ndugu zako watakutenga, utabakiwa na Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Ndio maana Yesu wakati wanafunzi wake walipokuwa wamekuja kukamatwa, wanafunzi wake wote walikimbia, akabaki yeye mwenyewe. Alibaki na Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Mpe tena Yesu makofi.
Hallelujah.
Sikiliza, wenye imani hawateketei, na huu ni mwaka wa surprise. Nikwambie wote waliotabiri mabaya kwako hautateketea katika jina la Yesu. Walipita kwenye tanuru la moto, walikasirisha moto mara saba, walitegemea kwamba watakuwa maiti, matokeo yake wakawa hai mpaka leo. Inasema Bwana atakuokoa pamoja na matatizo yako. Sikiliza, hutakiwi kushawishika kwa namna yoyote ile ili kuabudu miungu.
Bali unatakiwa ushawishike kwa namna yoyote ile kumwabudu Mungu aliye hai. Oh, baada ya kuona kwamba amesarenda, sidhani kama hiyo siku hiyo sanamu lilizinduliwa.
Ah, sidhani. Siku ya moja.
Kwa sababu Nebukadneza alivurugwa.
Yeah.
Yaani sawa sawa umechukua kitumbua alafu kitie mchanga.
Akiliki.
Ukitafuna ukimeza, mimi niko pale. Yesu asifiwe. Shughuli imeingiliwa kimeo.
Haleluya.
Akasema yote niliyokuwa nimeyafanya yameharibika.
Ndio.
Mwanangu tuondoke. Ikabidi asogee kwenye tanuru la moto. Akasema kuanzia leo mimi ni taira. Kwa hiyo sitaabudu tena ili sanamu, bali